Uhali gani mtazamaji wa Aminifu TV, karibu fuatilie semina fupi ya uongozi wa Kikristo Kikatoliki iliyotolewa na wananyumba Aminifu jimboni Moshi, Kanisa Kuu la Kristo Mfalme.
Yote unayapata kupitia Aminifu TV, na kizuri siku ya leo ni kujua kirefu cha neno leadership, yaani uongozi. Kumbe lina kirefu chake LEAD. Sasa nini maana ya herufi hizo? Unazipata kupitia hapa hapa Aminifu TV. Usikose na usiache kusubscribe ili uendelee kupata matukio mengine yanayorushwa kupitia channel hii maarufu kabisa katika masuala mbalimbali ya familia na kulijenga kanisa.
Tumsifu Yesu Kristo.
Kristu,
Kanisa la Kisinodi.
ushirika, ushiriki na misionari. Kwa jina naitwa Mela John Maziku, ni mke wa Pasco.
Naitwa Pascal Joseph Maziku, ni mume wa Melania. Mheshimiwa Baba Padri, Paroko na uongozi wa halmashauri ya walei Kanisa Kuu ili la Kristo Mfalme Jimbo Katoliki Moshi, watawa, walei wenzetu, kanisa la Mungu. Sisi tunatoka Jimbo Kuu la Dar es Salaam, utume wa familia ya Nyumba Aminifu, lakini pia kwenye timu ya uinjilishaji Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam chini ya mkurugenzi wa utume wa walei Padre Vitalis Kasembo,
Nashukuru tuko pamoja nanyi siku hii ya leo, na tunamshukuru Mungu tuna umri wa miaka 21 ya ndoa, lakini katika utume wa uinjilishaji pamoja tuna miaka 13 sasa.
na tuko hapa kushirikishana masuala machache tu, kukumbushana juu ya uongozi wa Kikristo Kikatoliki, kwamba tumealikwa kutafuta ufalme wa Mungu na mengine yawe kwa ziada,
Katika uwepo wetu hapa leo tunataka kushirikishana tu. Tunajua tuko kipindi cha uchaguzi. Sasa katika kipindi hiki kama Baraza la Maaskofu limetuweka au limetupa tahadhari ili tuweze kuhamasishana kwa wingi. Tumejua katika jamii yetu sasa hivi tumekuwa na mambo mengi sana, lakini tujue kwamba katika wajibu wa kanisa ni wajibu wetu pia.
kwa sababu tumebatizwa, tumetumwa kuhubiri habari njema. Tutaongea juu ya uongozi na mambo ya uchaguzi. Uongozi ni nini?
Uongozi ni utumishi, kama kauli mbiu ambayo imetupa mwaka huu. Uongozi ni utumishi. Katika kutumikia kanisa, basi tunatamani tuweze kupata viongozi ambao wanaweza kulitumikia kanisa kwa karama zao, kwa unyenyekevu, utii, uvumilivu, upendo, hekima na
Walei, kwamba sisi wabatizwa tumepewa nafasi ya kuhubiri habari njema. Kwa ubatizo wetu tunashiriki ofisi tatu za Kristo, tunashiriki ukuhani, unabii na utawala.
Lakini pia tuwe tayari kuongozwa na Roho Mtakatifu. Tunasema tuwe tayari kuongozwa na Roho Mtakatifu kwa sababu yale yote ambayo tunayaweza si kwa uwezo wetu tu, lakini ni kwa uweza wa Mungu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu atatuongoza katika kustawisha yale ambayo yanahitajika ndani ya kanisa ili tu tuweze kuyasaidia au kutakatifuza ulimwengu.
Tutatafakari kifupi sana juu ya uongozi, maana yake kwa Kiingereza leadership. Uongozi ni utumishi, kwa sababu hata Bwana wetu Yesu Kristo mwenyewe alisema sijaja kutumikiwa bali kutumikia. Injili ya Mathayo sura ya 20 aya 25 hadi ya 30.
Na katika tafakari hii basi, hizi ndizo sifa za kiongozi Mkatoliki ambavyo anapaswa kuwa. Ile L kwenye leadership.
Maana ya light ni mwanga. Huyu kiongozi awe nuru kwa wengine, maana tumeambiwa kila mbatizwa yeye ni chumvi, lakini ni nuru ya ulimwengu. Injili ya Mathayo sura ya 5 aya 13 hadi ya 16. Na anasema hii taa haiwekwi chini ya pishi, bali inawekwa juu ya kiango iwaangaze wote. Hivyo watu wataona matendo yenu mema wamsifu Mungu.
Na ndio maana katika jumuiya zetu, katika kanda zetu, parokia kwa ujumla, tunachaguliwa si kwa kujipendelea, lakini kwa sababu watu wanatupenda zaidi na ndio maana wanatuchagua. Lakini kuna E, experience.
Uzoefu ni kila mmoja huyu mbatizo, tunasema mshiriki wa sakramenti, huyu Mkristo mkamilifu aliyepata ubatizo, kipaimara na Ekaristi Takatifu, huyu ameshakamilishwa, ubatizo wake umethibitishwa na kipaimara. Huyu ana uzoefu wa kuona kumbe kuna mambo mengi hatuwezi sisi wenyewe, bali tunastahilishwa ni Mungu tu. Wengi utasikia anasema ni Mungu tu, bila yeye mimi nisingeweza. Hakuna anayestahili, lakini tunastahilishwa kwa neema, maana nayaweza yote kwake yeye anitiaye nguvu. Waraka wa Mtume Paulo kwa Wafilipi sura ya 4 aya ya 13.
Na kupitia hili basi, viongozi tuna wajibu wa kujua kuzisimamia sakramenti zetu. Zile sakramenti 7 ambazo tumejaliwa ndani ya kanisa, tunapaswa kuzikiri waziwazi, kuziamini, kuzithamini, kuzienzi ili kuweza kuwasaidia wengine waweze kumfahamu Kristo na hasa kulitambua vizuri Kanisa Katoliki. Na katika hili basi tunaambiwa umri ambao unafaa kwa uchaguzi ni kuanzia umri wa miaka 18 na akiwa na akili timamu. Mwenye akili timamu ndio atakayefaa kutuongoza. Lakini pia kuna A.
Kwenye leadership kuna A, yani uwepo. Unaalikwa uwepo, uwe unashiriki jumuiya, unashiriki mambo mbalimbali ya kanisa, unashiriki, unaajibika katika familia yako. Ni sehemu ya shukrani, kwani kila mtu ana nadhiri, ana viapo, ana ahadi zake ambazo amezitoa kwa Mwenyezi Mungu. Ndiyo maana Mfalme Daudi katika Zaburi ya 50 aya ya 14 tunaambiwa nitamshukuru Mungu kwa nadhiri zangu. Shiriki kikamilifu. Mababa wa Mtaguso walisema inapaswa kushiriki kikamilifu katika mambo mbalimbali ya kanisa. Kwa hiyo kama ni kwenye uongozi, uwepo basi tukuone kwenye jumuiya, tukuone kwenye shughuli mbalimbali za kanisa, katika familia yako na kadhalika. Kwa hiyo uwepo wako ni wa muhimu sana katika kulisongesha mbele kanisa letu.
Na katika hili pia ndio maana tunaambiwa kila mmoja awe mwaminifu, awe mwajibikaji na atekeleze kadiri ya Mungu alivyomjalia. Tusiwe wale wa kukimbia wajibu zetu. Lakini kuna D.
D, divine.
Kila mmoja anapaswa kutafuta utakatifu.
Utakatifu. Tumesikia hata kwenye homilia ya Baba hapa, wote tumeitwa kuwa watakatifu. Kwenye somo la mambo ya Walawi sura ya 19 aya ya kwanza tunaambiwa iweni watakatifu kwa sababu anayewaita ni mtakatifu. Lakini pia Baba Mtakatifu wa kwanza Petro kwenye somo la waraka wa kwanza wa Mtume Petro kwa watu wote sura ya kwanza aya ya 15 hadi ya 16 inasisitizwa kwamba iweni watakatifu Ni huyu anayewaita ni mtakatifu. Hivyo unapokuwa ni kiongozi, tunakutarajia tutusaidia wewe kwanza kutuangaza, lakini kutusaidia na sisi tuwe watakatifu, wewe mwenyewe mtakatifu, na hivyo tusaidiane kwenye safari hii ya hija kwenda mbinguni.
Lakini hii ni kwamba kila mmoja anapaswa kuwa mhubiri. Yaani kama tulivyosema awali, tunashiriki ofisi tatu za Kristo. Sisi tunapaswa pia kuwa wainjilishaji, kuwa wahubiri kadiri ya uwezo tuliojaliwa na Mungu. Uinjilishaji huu tunaufanyaje basi? Kwa maneno na matendo yetu. Nisiseme mimi ni Mkatoliki tu, lakini siishi ukatoliki wangu. Mimi nazijua sakramenti lakini siziishi. Napaswa kuwa mfano mwema katika jamii yangu kwa matendo na maneno mema, ili tu niweze kuwa kielelezo katika jamii.
Huyu ni evangelizer, anatakiwa kuhubiri habari njema. Tumesikia kwenye mtaguso wa pili wa Vatikani, digrii ya utume wa walei Apostolicam Actostatem, tunaambiwa namba 910 mpaka 920. Ile 918 mababa wanasema sisi tunaipata ile haki ya nafasi ya walei, lakini nafasi ya kuhubiri na kwenda kwa wengine kutoka kwa Kristo mwenyewe kwa ubatizo wetu. Lakini pia tunayasikia kwenye ile namba 210 mpaka 213 kwamba huyu mbatizwa ndio huyu anayetumwa. Tunaambiwa umebatizwa, umetumwa kuhubiri habari njema.
Na basi kama walei sisi ni washauri wa maklero, na ndio maana katika yale yote ambayo yanatendeka kwa maklero lazima na sisi tuweze kushirikishwa, ila tunapaswa kutambua kwamba mwenye maamuzi ya mwisho ni maklero. Sisi ni washauri tu, na ndio maana kuna halmashauri ya walei na kuna herufi R.
Herufi R inasimamia righteousness, yani haki, yani usawa, yani mambo ya mapendo. Kwa hiyo mtu huyu ambaye tunamtarajia ni kiongozi, ni huyu ambaye atakuwa anasimamia haki katika nafasi atakayokuwa amepata. Asimamie haki si kwa upendeleo, haki kwa sababu hiyo ndio hekima ya kimungu, na hiyo ndiyo ambayo tunaihitaji katika mazingira yetu. Kusiwe na upendeleo, lakini kunatandika kwa haki na watu wapate haki zao. Kiongozi wewe mtenda haki, sio wa kupendelea, maana uongozi wa Kikristo Kikatoliki ni utumishi. Wanataka kuangalia mambo ya haki. Wewe kama mshiriki wa unabii wa Kristo ni msema kweli, unahakikisha kwamba wanajumuiya wale wote unaowaongoza na we mwenyewe uwe mkweli, uwe unasimamia haki, unasimamia utaratibu na miongozo ya kanisa.
Na ndio maana hata kwenye kauli mbiu kuna sehemu tunaambiwa kwamba uongozi wa Kikristo hakuna siasa. Kwenye uongozi wa Kikristo hakuna mambo ya ulimwengu huu, bali tunatafuta yale yaliyo ya juu.
Ndio maana hatumtafuti kiongozi ambaye ana PhD, mwenye degree sijui na nini, anatafutwa mwenye hekima. Tumesikia kwenye somo la hekima ya Suleiman leo sura ya 9 aya ya 13 na kuendelea kwamba huyu mwenye hekima, hekima inaitoa wapi? Kutoka kwa Mungu mwenyewe. Kwa hiyo ni mradi na busara ni nini? Wagiriki wanatuambia busara ni kule kuyajua mambo yaliyo sahihi na ukaamua kwa kutumia nguvu zote na akili zote kuhakikisha hayo yaliyo sahihi, yale ambayo ni mazuri yanatendeka. Hapo tunasema na busara.
Lakini kwenye hii leadership kuna S.
S ni sensitivity. Lazima uwe mwepesi wa kuangalia. Kuna mambo yanabomoa kanisa, kuna mambo yanaweza kuwa yanaendelea katika jumuiya, katika wale wanaowaongoza na nini, lakini unaona kabisa haya ni kama ya mpinga Kristo. Kuna watu wamejichomeka, wako humo, ambao pengine ni wahubiri wa uongo, wengine ni manabii wa uongo. Sasa wewe kama kiongozi wewe unaangalia haya. Ndio maana tukasema huyu aliyeitwa asikatae uongozi, kwa sababu inawezekana kabisa wewe ndio ungeweza kutusaidia kuweza kuiona iliyo kweli na kuenda kadiri ya maadili ya kanisa Katoliki.
Tunajua kwamba kwenye jumuiya zetu yawezekana kukawa na manunguniko au minong'ono mbalimbali ambayo inaweza kukufanya wewe aidha kurudi nyuma au kuiangusha jumuiya yako. Unapaswa kuwa na jicho lingine la kutazama, kuwasikiliza wengine.
Unahitaji uwe na ufahamu na mwepesi wa kuiangalia. Kumbuka Bwana wetu Yesu Kristo anasema ametuma wawili wawili wale 70 kwa mwinjili Luka sura ya 10 aya ya kwanza mpaka ya 6, akasema lakini mavuno ni mengi, watendakazi ni wachache, ila nawatuma kama kondoo katikati ya mbwa mwitu.
Kwa sababu tunatoka katikati ya mbwa mwitu, unatoka kuenda Kilimanjaro namna hii, maanake hujui mbwa mwitu yuko wapi. Kwa hiyo unatakiwa uwe sensitive kuangalia wale ambao ni maadui. Kanisa letu linapigwa vita sana, maadui wako ndani na nje. Kwa hiyo unahitaji kama kiongozi uweze kuangalia nani wanataka kubomoa huu mwili wa fumbo wa Kristo, maana Kristo mwenyewe ndio kichwa cha huu mwili, yaani kanisa. Waraka wa Mtume Paulo kwa Wakolosai sura ya kwanza aya 12 hadi ya 18.
Lakini katika hili pia tunapaswa kusikiliza hisia za watu tunaowaongoza, kwa sababu yawezekana kukawa na manunguniko au maneno mengi ambayo mara nyingine yanaweza yakakufanya wewe aidha kukurudisha nyuma katika nafasi yako ya uongozi na kutaka kukata tamaa, au hata wale unaowaongoza kukata tamaa katika yale ambayo unatamani yaweze kutimia. Basi kusikiliza hisia zao ni vizuri zaidi ili kuweza kuboresha kazi yako ya uongozi. Na ndio maana katika hili uongozi, unapoongoza unashika nafasi pia tatu. Unaweza kuongozwa, yani kupokea mashauri kwa wale unaowaongoza, lakini unapaswa kujiongoza. Wao wamekuchagua katika kundi, si kwamba hakuna ambaye anayefaa, ila wanajua kuna karama ambayo tunaweza kusaidizana. Kwa hiyo uwe tayari kujiongoza na kuwaongoza wengine. Uongozwe kwa kupokea mashauri, ujiongoze kwa kile ambacho Mungu amekujalia na yale ambayo umeyapokea, lakini uwaongoze katika ile kweli.
Maana tumesikia hata kwenye mahubiri ya Baba leo kutoka Injili ya Luka sura ya 14 aya ya 25 hadi ya 33 kwamba unapokuwa unayaacha ya ulimwengu unapata nafasi nzuri zaidi ya kumtumikia Mungu, na hivyo ni nafasi nzuri ya kuyatafuta yale ya mbinguni. Maana pia kwa mwinjili Mathayo sura ya 6 aya 33 hadi ya 36 inasisitiza utafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na mengine yote utayapata kwa ziada. Kwa maana Kristo anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima. Kwa hiyo utawaongoza katika ile kweli kadiri ya Kristo mwenyewe, Injili ya Yohane sura ya 14 aya ya 6.
Lakini tuna H.
H ni humbleness, humility, unyenyekevu. Kwa kweli kiongozi wa Kikristo Katoliki sio huyu ambaye ananyanyua mabega anasema mjui mimi ndio kiongozi wenu. Hapana, tunasema Kristo mwenyewe alijinyenyekesha. Tunahitaji unyenyekevu. Tumesikia huku Sapientia, Sofia, Baba ametutafsiria vizuri kwamba hekima ya Mungu ni uchamungu, ni kukubali kuwa mnyenyekevu, kwa sababu dhambi huingia na kiburi, kama tulivyoona toka Adamu na Hawa. Kiburi ndio kimeingiza dhambi, lakini unyenyekevu ndio huwa mfano wa Bwana wetu Yesu Kristo mwenyewe, ambaye aliona hata kula sawa na Mungu sio kitu cha kung'ang'ania kwa nguvu. Waraka wa Mtume Paulo kwa Wafilipi sura ya 2 aya ya kwanza hadi ya 15. Yesu alijinyenyekesha akawa mtii, naam hata mauti ya msalaba. Unyenyekevu ndio unaweza kutusaidia, sio kujimwambafai, mimi ndio kiongozi, hamjui mimi nani. Hapana, uwe na hekima, uwe pia, hiyo itakusaidia pia kuwaona wengine ni wa maana kuliko wewe. Wafilipi 2 aya 5 na aya 6. Waone wengine ni wa maana kuliko wewe, hapo utakuwa na unyenyekevu, utawasikiliza na utawasaidia.
Na katika unyenyekevu huu tunapaswa pia kuwa wanyenyekevu katika sakramenti za kanisa tulizojaliwa. Tunaangalia pia mtu huyu anaziishi sakramenti. Ndio maana hata wale ambao hawajafunga ndoa, yani hawajabariki ndoa, lakini wanaishi uchumba sugu, wanaangaliwa kwa jicho lingine. Tunajua wanaweza, lakini tunaomba waweze kuzisogelea sakramenti ili aweze kubariki ndoa, aweze kuwa kiongozi kamili, kwa sababu tunamtazama kiongozi wetu kwa matendo na maneno, na ndio maana kila kitu ni kwa unyenyekevu, si kwa uwezo wetu tu.
I ni intelligence. Tunatarajia na akili. Muulize jirani yako, una akili? Akili. Tunahitaji kuwa watu wenye mang'amuzi. Haya mang'amuzi yatusaidie, sio kwa akili ya kibinadamu. Ndio maana tunasema uongozi wa Kikristo Kikatoliki hatuhitaji mwenye PhD wala sijui ni engineer au sijui mwenye degree. Hapana, tunahitaji mwenye hekima ya kimungu, huyu mwenye busara tosha kabisa sisi, kwa sababu huyu ni mnyenyekevu, huyu anatumia akili yenye mawazo yale ya Mungu. Tumesikia leo kwenye hekima ya Suleiman kutoka kitabu cha Hekima ya Suleimani sura ya 9 aya 13 hadi ya 19, kwamba hii hekima ya kimungu ndio tunayoitaka, na Mungu akiwa upande wetu nani atatupinga? Waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 8 aya 31. Basi yeyote mwenye akili ana nafasi ya kuwa kiongozi katika kanisa, maana hiyo akili ni hekima ya kimungu, inahitaji tu wewe ni unyenyekevu na kumsikiliza yeye.
Lakini na umri wa miaka kuanzia 18, na tena awe Mkatoliki. Tunajua katika jamii yetu ya sasa hivi kuna hata hizi ndoa mseto, au yawezekana tunaishi ndani ya familia lakini tuko imani tofauti, ila tunashiriki wote jumuiya au katika kusali sala za familia. Tunapoenda kwenye kipindi cha uchaguzi, hakikisha anayechaguliwa ni yule Mkatoliki mbatizo.
Huyu ambaye anapokea masakramenti, kwa nini? Kwa sababu humo ndimo zilimo hekima. Tunaambiwa Ekaristi Takatifu ndio chemchemi ya uzima wetu. Ukimchukua huyu aliyefungiwa masakramenti, chemchemi ya uzima wake anautoa wapi? Kwa hiyo ndio maana ni vizuri sana tuangalie hilo.
Na tunasema aliyefungiwa masakramenti, kuna wengine wanakaa kwenye uchupasuku, tunatamani sana na ni wazuri sana katika uongozi, yawezekana, na ndio maana tunawasihi na kuwaombea kila siku. Tunaomba mbariki ndoa, maana tunaishi katika kipindi ambacho sio, na kipindi hiki kinatufanya tukose nafasi ya wewe kutuongoza. Kwa hiyo hata wale ambao hawajafunga ndoa tunawahamasisha wafunge ndoa zao ili waweze kuchukua nafasi za uongozi, waweze kutuongoza.
Wenye akili hawezi kushindwa kuongoza, kwa sababu anajua siongozi mimi mwenyewe, ni Kristo mwenyewe, kwa sababu Mungu mwenyewe ndio hekima yenyewe, Mungu mwenyewe ndio busara yenyewe, na yeye ndio anatuongoza. Kuna nabii Yeremia kwenye somo la waraka wa nabii Yeremia sura ya kwanza aya ya kwanza hadi ya 5. Yeremia alikuwa anasema, jamani, mimi bado mtoto. Anasema mimi mtoto. Mungu akamwambia, sio kwamba wewe kwa sababu ya utoto wako, mimi nitakupa mambo ya kufanya na utaweza kuongoza. Hata nabii Isaya sura ya 6 aya ya kwanza hadi ya 8 alisema tena, mimi midomo yangu ni michafu. Akamwambia usiwe na wasiwasi, nitakusafisha, utawaambia watu yale ambayo nataka mimi. Ndio maana kwenye aya ya 8 akasema, nitume mimi Bwana.
Lakini ya mwisho ni P.
Ni P politeness, tunakutarajia utakuwa mpole, maana Mtume Paulo katika waraka wake kwa ni vizuri tuwe wapole kama mwana kondoo. Yesu kachukua nafasi ya sifa ya mwana kondoo. Ndio utamsikia Yohani kwenye Injili ya Yohani sura ya kwanza aya ya 33 hadi ya 36, huyu ndiye mwana kondoo wa Mungu. Uwe mpole. Mtume Paulo ameelekeza kwamba hata watu wakikosea, wewe unapowaongoza, wengine wanaweza kuwa wanakukosea wewe, wengine wanakosea katika kuenenda kwao, lakini waraka wake kwa Wagalatia sura ya 6 aya ya kwanza hadi ya 5 amesema mkimwona mwingine amegafirika, basi msaidie with lowliness and gentleness, kwa upole na unyenyekevu, ili usije wewe mwenyewe ukajaribiwa. Maana tunachoalikwa ni kuchukuliana mizigo, sio kutuishana mizigo. Usiwe wewe ni kiongozi unayewatwisha wenzako mizigo, wanaweza wasiwe na amani, lakini katika upole wako utapata humo ndani ya upole kuna hekima. Kwa hiyo ni sifa nzuri hii ya upole, ili uweze kumchukulia kwa upole huyu na kuweza kumchukulia mzigo, pengine amekwazwa au pengine ana matatizo. Kwa hiyo wewe ukamsaidia akaweza kumuona Mungu.
Na baada ya kujua hii maana ya leadership na kujua sifa za kiongozi Mkatoliki ambavyo anapaswa kuwa, hebu tuone aina tatu tu za uongozi. Kuna aina tatu za uongozi baada ya kuona hizi sifa. Aina ya kwanza ya uongozi ni wale wanaosema nifuateni.
Ni hawa ambao wanataka kujionesha, wa Injili ya Mathayo sura ya 6 aya ya kwanza hadi ya 9, ambao Yesu amesema tayari wameshapata thawabu yao. Hawa ndio unakuta siku zingine haonekani. Akisikia kuna baba paroko atakuja, wa kwanza ameshaanza kupanga na viti. Akisikia askofu anakuja, anaanza kutoa na michango, kwa sababu anataka askofu amuone, anataka baba paroko amuone, au anataka aonekane kwa watu. Anasema hapana, hapo huoneshi unyenyekevu. Usiwe mtu wa kutaka kuonekana kwa sifa. Wewe fanya, na yeye Mungu peke yake aliye sirini atakujaza.
Hawa ni wale viongozi ambao mara nyingine mnafanya maamuzi pamoja, mnapanga pamoja, kwenye kutekeleza yeye anawaambia fanyeni, alafu yeye anarudi nyuma. Na hawa tunawaita viongozi wa nadharia.
Hawa ndio ambao Bwana wetu Yesu Kristo alikuwa anasema hawa Mafarisayo na Masadukayo wa Injili ya Mathayo sura ya 23 aya ya kwanza hadi ya 8, ambaye sema ole wao, wala msimuite baba wala kiongozi, kwa sababu uongozi wao unatoka wapi? Huko hapa katika kutaka kuwaambia wengine wafanye, wao unawatwisha wengine mizigo. Anasema inatakiwa wafanyeje? Tunataka mtu ambaye yuko tayari kufanya kazi pamoja nao.
Lakini aina ya mwisho katika hizi mbili zote sio kiongozi ambaye tunamtaka katika kanisa Katoliki. Aina hii ya mwisho ya yule anayesema twende pamoja ndio kiongozi tunayemtaka katika kanisa Katoliki. Ina maana tutafanya naye maamuzi, tutapanga naye, tutafanya maamuzi yote, katika kutekeleza tutatekeleza naye. Ina maana tutashiriki pamoja, tutashikana pamoja kuweza kutimiza malengo yetu. Huyu ndio kiongozi tunayemtaka ndani ya kanisa Katoliki.
Na ndiyo kanisa la kisinodi. Kanisa la kisinodi inahitaji kiongozi ambaye yuko tayari kushirikiana na wenzake, yuko pamoja nao, anakuwa njia, anakuwa kweli na uzima, Injili ya Yohani sura ya 14 aya 6, lakini yuko pamoja nao. Bwana wetu Yesu Kristo anasema wanapokusanyika wawili watatu, na yeye yuko pamoja nao. Injili ya Mathayo sura ya 18 aya 20 hadi ya 23.
Lakini hebu tuone ole tatu, tumalizie kwa kuonyeshana hizo ole tatu ili kila mmoja ifikie kwamba anajitafakari, mimi niko sehemu gani na wajibu wangu katika kanisa, mimi kama Mkristo mbatizwa ni nini, na niweze kujipambanua katika kipindi hichi cha uchaguzi.
Marufuku hizi tatu ni kwamba ni marufuku ya kwanza kupiga kampeni kwenye masuala ya uchaguzi wa uongozi wa Kikristu, kwa sababu uongozi wa Kikristu si wa mtu ambaye labda amesoma anajinadi kwa sifa zake. Uongozi wa Kikristu ni huu ambao unaongozwa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ukipiga kampeni unazuia kazi ya Roho Mtakatifu, maana Roho Mtakatifu huyu ndio anayeangaza watu wamchague yule wanayempenda, yule ambaye wanaona huyu tutamsikiliza, huyu walau hata kama tunakwenda wote, sio kwa sababu ya utakatifu wake, tunakwenda wote, lakini huyu anaweza akawa sehemu ya kuegemea. Tukikwama hata tunachechemea, ni huyu ambaye tutakwenda naye pamoja. Kwa sababu gani? Kwa sababu huyu ambaye amechaguliwa na Mungu mwenyewe anachaguliwa miongoni mwetu, na ndio maana tunasikia sauti ya watu ni sauti ya Mungu. Vox Populi Vox Dei. Mwambie jirani yako Vox Populi Vox Dei. Yaani sauti ya watu ni sauti ya Mungu. Kwa hiyo acha Mungu aongee kupitia hawa, maana kwenye somo la kitabu cha Mithali sura ya 27 aya 17 inasisitiza kwamba kama vile chuma hunoa chuma,
Lakini pia mtu huweza kunoa uso wa rafiki yake.
uso wa rafiki yake. Kwa hiyo Mungu huongea kupitia watu. Kwa hiyo acha watu jinsi wanavyoona na ufurahie kama wanakuchagua, kwa sababu Mungu amesema kupitia wao kukuchagua wewe.
Lakini marufuku ya pili, tunapaswa kuacha kukataa kuchaguliwa.
Kuna wengine huwa akichaguliwa anakataa kabisa, mimi jamani, kama mnataka hii jumuiya ife, nichagueni mimi. Sasa wewe, si tumekuchagua si kwa sababu tunataka jumuiya ife, tumekuchagua kwa sababu tumeiona ile nuru, maana wewe ni public figure, tunaiona ile taa. Sasa hii taa yako iko pale juu ya kiango, tunatamani basi iwe karibu zaidi ili tuangaze wote humu ndani, maana wewe ni chumvi, Injili ya Mathayo sura ya 5, na zaidi wewe ni mwanga, sura ya 5 aya ya 13 hadi ya 16. Sasa huu mwanga wako tunatamani na wewe utambue, lakini tukuweke juu ya kiango, uwe kiongozi wetu. Watu wataona yale unayoyafanya, wataiga, wataona yale unayoyafanya, watasema kweli huyu ni mfuasi wa Kristo.
Linafurahisha zaidi kwenye jumuiya zetu au hata kwenye kanda huko au mitaani, tunafanya chaguzi, tunavyochaguliwa wengine wanadiriki mpaka kulia. Anasema yani mimi siwezi, kuanzia leo sitasali jumuiya. Tujue kwamba ni wajibu wetu kuchaguliwa.
Kumbuka, hakuna anayestahili kuchukua nafasi ya uongozi, wote tunastahilishwa. Utasikia hata nabii Yeremia kwa mfano, sura ya kwanza kwenye somo la nabii Yeremia aya ya kwanza hadi ya 5, nabii alikuwa anasema mimi kwanza bado mtoto. Alichaguliwa akiwa na umri wa miaka 19 tu. Mimi bado mtoto, nitawezaje uongozi? Mungu akamwambia wasiwasi wako nini? Kwani Usiwe na wasiwasi. Nabii Isaya akiwa na miaka 23 alichaguliwa. Injili ya ukisoma kwenye somo la Nabii Isaya sura ya 6 aya ya kwanza hadi ya 8, akasema Mwenyezi Mungu, mimi mpaka hata na midomo michafu tawaambia nini hawa watu? Akamwambia usiwe na wasiwasi. Kwa hiyo hachaguliwi mtu ambaye ni mtakatifu, hachaguliwi, ni achaguliwa mtu ambaye Mungu anaona kabisa huyu atanisikiliza katika hata udhaifu wake, bado atakuwa ananitegemea, halafu ataweza kusonga mbele. Mnamchagua mtu kwa sababu mnaona ile neema iko ambayo itawasaidia na ninyi kushirikiana naye, mtakuwa mnampenda, mtamsikiliza, mtamtii, kwa sababu uongozi katika kanisa Katoliki ni uongozi msonge, ni uongozi wa kihierarkia wenye utii na unyenyekevu wa kukubali kuongozwa. Na hii ndio ambayo tunataka tumchague wa hivyo, sio kwa kumkomoa, hapana.
Kwa hiyo katika haya yote ndio ambayo tunapaswa kusindikizana kwa pamoja ili tupate viongozi wenye sifa na ambao wanaweza kutusaidia katika kuongoza kanisa letu. Kwani tunaambiwa kiongozi ndio mtu wa kwanza ambaye atatusaidia ili sote kwa pamoja tuweze kuisimamia imani yetu vizuri, tuweze kuikiri na tuweze kuilinda na kuitetea katika jamii yetu. Tunaona tunasombwa na mambo mengi sana katika jamii. Tunapigwa mawe kuhusu hata sakramenti zetu, ikiwemo sakramenti ya kitubio, hata ya Ekaristi Takatifu. Lakini wapo ambao hata siku za Jumapili amemaliza ibada hapa yenye ukamilifu wa kila kitu, lakini bado anatoka anaenda kupokea baraka nje ya makanisa mengine, anawekewa mkono, anaombewa. Hivi tumekuwa mazezeta wa kiasi gani mpaka kukaa na kuombewa kupokea baraka kutoka kwa imani nyingine ambazo hizo imani zimetoka ndani ya kanisa Katoliki?
Wakati Bwana wetu Yesu Kristo ametuagiza kwamba sisi tushikamane naye, Injili ya Yohani sura ya 15 aya ya kwanza hadi ya 10, kwamba mimi ni mzabibu wa kweli, mkikaa ndani yangu na mimi nikikaa ndani yenu, basi ombeni chochote. Huku kuombewa, huu uvivu umetoka wapi? Muulize jirani yako, huku kuombewa umetoka wapi? Watu tunakimbilia hiyo. Basi tumalize kabisa kwa kusema hivi, tunahitaji kwanza sisi kwa pamoja tuwape moyo hawa, tusiwe watu wa kuwalaumu viongozi wetu mpaka watu wakawa hata wanaona vibaya kuchukua uongozi. Maana msimchague mtu kwamba yeye ngoja tumkomeshe huyu. Unamkomesha, mchague mtu, ina maana unazuia kazi ya Roho Mtakatifu. Kazi ya Roho Mtakatifu, tunamchagua mtu kwanza kwa sababu tunampenda. Tunamchagua mtu kwa sababu kwanza tunaona huyu ni mwenzetu ambaye katika safari hii ya hija anaweza kutusaidia, anakaa mwanga mwanga hapo. Kwa sababu hiyo tunamchagua kwa sababu tutamtii, tutakuwa pamoja kumpa ushirikiano na kadhalika, sio kwa kumkomoa kama monitor darasani unasema huyu anapiga kelele ndio tumchague kuwa monitor.
Au mwingine anasema huyu anajifanya kimbelembele sana, basi au huyu ana uwezo sana, kwa hiyo ndo tumchague. Tuchague kwa kile ambacho tunajua kweli anaweza kutuongoza nacho, kwa sababu tunaweza tukasema ana kimbelembele, lakini labda ndio karama ambayo amejaliwa, ana unabii ndani yake, tumpe nafasi yake, lakini kwa kile ambacho tunakiona hawezi, tusifanye kwa kukomoana katika kupeana nafasi za uongozi.
Mwisho tuseme tuwaalike, kwa kuwa kila mmoja ni mbatizwa na umeitwa kuhubiri habari njema, kuinjilisha, kuwa kiongozi na kadhalika. Usihofu, ondoa hofu. Kwa nini? Kwa sababu kwa hofu hiyo na mambo ya ubinafsi tumejikuta sasa hivi kanisa letu linaingiwa na viongozi ambao pengine ni wapinga Kristo, viongozi wengine ni walokole, hawajui hata imani Katoliki. Alafu baadaye sisi tukikaa pembeni tunasema hivi huyu kiongozi gani huyu? Mimi nitaacha hata kwenda kwenye jumuiya, anatuongoza nini tena? Wakati wewe ambaye ulikuwa na jicho hilo ungeweza kuwasaidia kuongoza, ukakataa uongozi. Kwa hiyo kumbe tukubali, kwa sababu tunataka kwanza kuwa watetezi wa imani yetu Katoliki.
Tunataka kuwa kwanza watu ambao tunaweza kuikiri waziwazi imani yetu, lakini kuwa walinzi. Ninaijua imani yangu vizuri. Je, ninailinda? Ninaithamini? Ninaiamini? Ninaikiri waziwazi? Au ndio hata changamoto zinazonikuta za mitaani nikipigwa kuhusu masakramenti tulionayo, ikiwepo mojawapo ya Ekaristi Takatifu au kitubio, mimi siwezi kujitetea? Basi tuwe tayari katika kuitetea imani yetu, na ndipo uongozi ulipo.
Laumu huvunja moyo. Zaburi ya 69 aya 20.
Laumu imeuvunja moyo wangu,
Imeuvunja moyo wangu, imeuvunja Mimi niliyekuhurumu nikakuita kwa jina, na mimi ndio ninayeita. Yesu anasema sio ninyi mnaoniita mimi, mimi ndio nimewaita ninyi, Yohani 15:16. Hivyo usiogope, hata ukipita katika tatizo lolote, takuwa pamoja nao. Mwambie jirani yako usiogope. Tumsifu Yesu Kristo.
Msifu Yesu Kristo. Basi kabla ya kujitambulisha, ninatoa shukrani zangu kwa jinsi tulivyoshirikiana katika ibada hii. Kaka Frateri, watumishi, wasimamizi, wanakwaya walituongoza vizuri, naona wana moyo wako hapa, na nyinyi waumini wote. Ibada hii imependeza kwa sababu ya ushirikiano. Halafu baadaye tumemalizia kwa semina nzuri kabisa hapa. Nafikiri kila mtu ameelewa ule ufundishaji ule unaitwa ufundishaji wa ushirikishwaji, sio ule wale wa kukujaza. Mwalimu anakujaza tu material mpaka unajaa, unabomoka, mpaka unapasuka. Ushirikishwaji. Paschal na Melania wanashirikishana, unasikia sauti ya mama, unasikia ya baba, na nyinyi huko mnaambiwa mnauliza, mnaambiwa ulizaneni huko. Si ilikuwa kitu kizuri jamani? Kwa hiyo nadhani wametupa changamoto, wametufundisha vizuri, tumeelewa uongozi ni kitu gani. Wamekuja hapa tena Pascal na Melania, wamependeza hawajapendeza? Najua huko kuna babu wa nani, bwana na bibi huko, nadhani kuna wengi wametamani wawe hapa. Kuna wengine nimeona wanaangalia namna hii, walikuwa wanatamani kweli, yani kwa kweli wamependeza. Mke na mume wanakuja kutufundisha hapa vizuri kabisa. Uongozi ni kitu gani? Na ukiona katika samahani kwa kuongeza ongeza, nataka kuongeza kitu kwenye semina yao. Jinsi walivyotufundisha, wamesema uongozi wa Kikristo ni wa ule wa kutumikia, wa unyenyekevu. Kwamba katika uongozi wa Kikristo wa Kikatoliki hakuna maslahi ya kidunia, ila kuna maslahi ya nini? Ya kiroho. Utapata maslahi ya kiroho kama ukija kutumikia. Hakuna maslahi ya kidunia. Ndio maana amesema hakuna kampeni, kwa sababu wale wanaofanya kampeni wanajua kuna maslahi. Mtu anafanya kampeni anauza, hata kama alikuwa na mabasi yake 20 anauza yote, kwa sababu anajua yatarudi, akiingia kwenye uongozi yatarudi 60. Sio kweli? Mnaonaga kwenye mambo hayo hayo ya huko, sitaki kusema hayo, na tumesikia hakuna siasa, basi hayo mnayeshaelewa. Kwa hiyo kama hakuna maslahi ya kisiasa au tuseme maslahi ya kidunia yako tu ya kiroho, basi hakuna kampeni, ni unyenyekevu. Na kweli mtu anayekubali uongozi katika kanisa ni unyenyekevu. Labda nitoe definition ya unyenyekevu. Unyenyekevu ni kitu gani? Kwa sababu tumeona mafundisho yao kuhusu uongozi wamebase sana kwamba ni uongozi unaohitaji unyenyekevu wa kutumikia na sio kutumikiwa, kujishusha. Unyenyekevu maana yake ni nini? Mwanafalsafa mmoja anaitwa Aristotle anasema virtue is in the middle, yaani fadhila huwa inakaa katikati. Ila hiyo katikati sio ile katikati ya kimahesabu, sio ile mean. Wale wana mahesabu wanajua kuna kitu kinaitwa mean na median. Sio ile mean au katikati ya kihesabu kwamba lazima ukae pale katikati. Ila anamaanisha inatakiwa ibalance ikae mahali fulani, sio kaskazini au sio kusini. Hiyo ni inaitwa ni fadhila. Sasa unyenyekevu ni fadhila. Unyenyekevu sio udhaifu, ila ni fadhila. Kwa hiyo ni mahali fulani unapatafuta. Kwa hiyo definition ya unyenyekevu ni kwamba sio kujipandisha kuliko ulivyo au shusha kuliko ulivyo. Mtakatifu Francisco Asizi anasema hivi, jinsi wewe ulivyo mbele ya Mungu ndivyo ulivyo, si zaidi, sio pungufu. Huwezi kumdanganya Mungu, mimi ni zaidi au mimi ni pungufu, na kati uko hapo. Kwa hiyo ukishatambua uko wapi, utakapochaguliwa Kukataa uongozi ni kukosa unyenyekevu, na kutafuta uongozi kwa kampeni ni kukosa unyenyekevu. Kwa hiyo kwenda kaskazini ni kukosa unyenyekevu, kwenda kusini ni kukosa unyenyekevu. Katiba, mimi ni ndugu Francisco Mkapuchini. Katiba yetu ya Francisco Kapuchini inasema hivi: ndugu wasitafute cheo katika kanisa, yaani wasipige kampeni kutafuta cheo katika kanisa, maanake ni kukosa unyenyekevu. Lakini wakichaguliwa wasikatae kwa kiburi. Sio uchaguliwa nasema mimi ni Mkapuchini mnyenyekevu, sitaki kuwa askofu. Umechaguliwa ili utumikie. Ukikataa sio unyenyekevu, na ukiutafuta kwa kampeni pia ni kujipandisha, sio unyenyekevu. Kwa hiyo uongozi ni unyenyekevu. Unyenyekevu maana yake sio kujipandisha kwenda kutafuta kwa kampeni, lakini pia sio kwa kuchaguliwa na ukakataa. Ukijipandisha kutafuta ni kukosa unyenyekevu, ukichaguliwa ukikataa ni kukosa unyenyekevu, kwa sababu amekuona pale ulipo ndipo Mungu alikokuweka, unafaa kuwa kiongozi. Kwa hiyo ndugu wapendwa, ningependa kuongeza hayo katika semina yao ambayo ilikuwa ni murwa kabisa na ni safi. Nadhani tumeelewa. Wale ambao watachaguliwa watajua wafanye nini. Ole mmezisikia na pia mmeelekezwa mambo mengi. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo na baada ya shukrani, mimi naitwa ndugu Gemini Ludovic Shayo wa shirika la Francisco wa Kapuchini. Ninafanya utume wangu wa kawaida, sio wa juu sana, wa kawaida katika parokia ya Maria Immaculata Upanga, jimbo kuu la Dar es Salaam. Lakini pale nafanya utume kidogo tu siku za Dominika na siku za kazi kama zamu yangu. Lakini sehemu kubwa ya kazi ninayoifanya ni kutibu wagonjwa kama daktari. Ninatibu wagonjwa katika hospitali ya taifa ya Muhimbili na hospitali ya kansa ya Ocean Road, Dar es Salaam. Lakini hapo hapo ninafuata masomo ya specialization au ubobevu katika medicine katika chuo kikuu cha Muhimbili MUHAS. Hiyo ndio shughuli yangu kubwa nayoifanya, ukiacha Jumapili na siku nyingine. Kwa hiyo hayo ndio niliambiwa nijitambulishe. Nadhani sasa umekwisha nifahamu. Ninafurahi sana kwamba kufanya ibada katika kanisa hili ambalo nilipadirishwa katika kanisa hili hili mwaka 2005 na marehemu Askofu Amedeus Msarikie. Tulifanya ibada pale nje, tulilala pale nje, tukapadirishwa. Leo nafanya ibada katika kanisa hili. Si furaha jamani? Ni furaha kubwa sana, ni furaha kubwa. Najisikia nyumbani, mahali ambapo nilipikwa. Unajua Askofu Msarikie alikuwa anapenda kusema ninapika mara moja kwa mwaka, sio anapika sijui aende kule Rombo akapike, aende, napika mara moja. Kwa hiyo tulipikwa hapa na Askofu Msarikie na leo natumikia hapa. Namshukuru Mungu sana pamoja na ninyi waamini wenzangu. Asanteni sana.
Kuwateua hawa watumishi wake Paschal na Melania. Ni kweli wamekuwa ni kioo katika jamii cha kueleza matakatifu na makuu ya Mungu. Tumpe Mungu sifa, utukufu na heshima. Ndugu yetu mpendwa Paschal na Melania, tunawashukuru sana. Mungu aendelee kuwabariki katika utumishi wenu, awape matunzo, awape ulinzi na hekima ya kimungu iendelee kutembea pamoja nanyi kwa ajili ya watu wa Mungu. Asanteni sana. Kwa kweli imekuwa ni semina nzuri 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 sana sana sana. Mimi nimeguswa nayo kwa kweli, nzuri sana tena kwa muda mzuri mno. Basi mimi niseme tu ndugu zangu wapendwa, tupokee haya yote, mafundisho haya yote, tukubali tu kuwa watumishi. Nena tu kwamba mimi ni mtumishi, unene kama utakapokuwa umechaguliwa katika maongozi ya Roho Mtakatifu.
Nena tu kama Mama Bikira Maria kwenye Injili ya Luka sura ile ya kwanza aya 38, mimi ni mtumishi, ni mjakazi wa Bwana, na iwe kwangu kama ulivyonena. Utashangaa utakapokuwa unatenda kwamba neno hilo, neno litakalotembea pamoja nao, utashangaa mambo yatakavyokwenda vizuri, kwa sababu hutakuwa mwenyewe, utakuwa pamoja na Kristo ambaye amekuchagua, atakayekuchagua. Na hili neno usiogope, usiogope, usiwe na hofu, basi uwe na ujasiri, kwa kuwa Mungu yu pamoja nawe, yu pamoja nasi kututegemeza. Basi kila mmoja awe ni kioo kwa jamii cha kutazamwa katika yaliyo mema, ili kufanya uso wa dunia kuwa mzuri zaidi, kuwa wenye kung'aa katika utukufu na utakatifu wa Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Waka wawata wawata waka, na sote kwa pamoja tushikamane, tushikamane, tutembee pamoja kwa masikilizano, kwa ushirikiano, kwa kuwajibika na kumsikiliza Roho Mungu, Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumalize ibada ya misa. Bwana awe nanyi. Awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi,